Kwanza kabisa ni kushukuru sana wewe Mtanzania, mdau, msamaria mwema, lakini pia mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Global Jamii kwa kuendelea kutoa mchango wako wote ule kwa kila kipindi ambacho tunakitoa. Sasa siku chache zilizopita tulipata nafasi ya kukutana na ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Daniel Joseph ambaye alipata changamoto ya shoti ya umeme kama ambavyo ulifuatilia kipindi kilichopita. Sasa hii leo pia tumepata nafasi ya kumfikia kwa mara nyingine tena. Wakati ule tulifanya naye akiwa Coco Beach, lakini wakati huu tunafanya naye akiwa katika eneo lake la biashara. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja. Karibu sana. Daniel, kwanza unaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu, ile sema siku ya leo koo ilikuwa linauma kidogo, lakini sasa naendelea vizuri,
Sasa hivi uko sawa?
niko sawa.
Habari ya mazingira mapya?
Nimeshapazoea na pia nimepapenda sana mazingira haya kwa sababu nakuwa niko huru, alafu nakutana na watu tofauti tofauti na nilivyokuwa naishi Coco Beach. Kwa nafurahia sana pia.
Daniel, mi uliniambiaga kwamba marafiki zako asilimia kubwa wanakuwa ni watoto, na hapa nilivyokuja nimeona kama kuna watoto watoto hivi, ndo tayari umeshapata na marafiki tayari.
Kwa sababu yani kwamba kwa mazingira yoyote nitapoenda, kwa watu wazima watakuwa wanashangaa huyu ni nani, katokea wapi, mbona anavaa vile, umeona. Kwa hiyo nikiwa watoto hivyo wakianza kunipenda na kuwa karibu na mimi, yaani hata mtu alikuwa anakufikiria vibaya anahamasika kitu fulani hivi. Kwa hiyo watoto nawapenda sana. Yeah.
Tayari pia hata ulivyokuja kwenye mazingira ya huku pia umekuwa ukivaa kama
Wale wa Alshababu hao.
na huku pia umejifunga hivyo, pengine haijashtua watu ukizingatia ni wageni na wewe ni mgeni umekuja huku, hawajahisi tofauti?
Ni kwamba wewe mwenyewe jinsi utakavyokuwa umejiweka, unaweza ukavaa vile mtu kule akaona huyu Alshababu au jambazi au nini, umeona. Ila kama umejiweka mazingira ambayo unaonekana ni kijana smart, hata mtu kufikiria vibaya hapana, anaweza kafikiria, unaweza kuuliza tu unaumwa au vipi, umeona. Kwa hiyo hawajanishangaa kwa kweli.
Ni muda gani umepita tangu umehamia huku?
Nadhani kama wiki mbili, nadhani wiki mbili.
Hebu waambie watazamaji kwanza, huku kunaitwaje, ni maeneo gani huku?
Huku panaitwa Tegeta Wazo huku. Ndio sehemu moja inaitwa kwa Sandawe. Ndio napatikana hapa. Ila kabla ya kuendelea kuongea, kwanza ningependa kwanza kuwashukuru Watanzania kwa kile walichokifanya juu yangu. Na pia yani kwamba ilikuwa ni mtu ambaye na mawazo mengi, lakini sasa hivi mawazo yameshaanza kutoka, na pia nakuwa nawaza sasa nitafanya nini kile nilichoahidi Watanzania. Kwa hiyo kwa vile wanasemaga kwamba unabidi uanzie chini ili ufike juu, umeona. Kwa hiyo ninachojaribu kufanya nitaanza chini, ila mimi mwenyewe nitajua jinsi gani ya kufanya ili nifike juu, kwa sababu nishapewa jembe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimepewa jembe, nimepewa shamba, ni mimi mwenyewe kushinda kulima. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania, na pia nawashukuru pia na wale waliokuwa nje waliokuwa wananisaidia, nawashukuru sana. Ndio.
Kwanza tuanze na hii sehemu ya biashara ambayo ikakupendeza uanze na biashara hii. Kwanza unaionaje hali ya biashara inaendaje tangu uanze?
Ni kwamba kwa biashara nishakwambiaga siku moja kukwambia eneo labda unaweza kusema labda eneo liko sehemu gani. Kwa mfano kama huku nilivyoamua kuja kuishi huku na kufanya biashara huku, kwa sababu mimi sipandi gari kwenda kazini. Yaani nyumbani natembea kwa miguu nafika hapa. Hiyo biashara pia niliipenda huku kwa sababu nyumba mpya nyingi, yaani ndo majengo mapya, kwa hiyo watu ni rahisi leo. Na pia na wewe mwenyewe ni jinsi gani kazi yako unavyoitengeneza kwa ubora gani, umeona. Ni ndo wateja wanakuja. Ndio.
Unatengeneza masofa ya aina gani, yani katika mazingira yapi hasa?
Ni kwamba ni masofa aina yote naweza kutengeneza. Na pia ni kwamba nataka nianze kwanza masofa yale ambayo naona kabisa haya yanaendana na mazingira Nilokuwepo. Maana unaweza kutengeneza sofa la milioni 2, unaona, afu mtu wa makazi uliokuwepo akashindwa kulinunua, mwisho siku linakaa pale pale. Kwa hiyo nikaamua nianze kutengeneza sofa ambayo seti ambayo yani hata kama nikipata faida laki au 70,000 sawa, lakini kwamba nitengeneze sofa zuri ambalo naweza nikauza hata 400,000 ambayo ni seti hiyo, au 350,000, umeona,
Ambayo yanakuwa mangapi?
yanakuwa mawili, la kulala na ili la kukaa siti watu wawili. Kwa hiyo yani kwamba na kitambaa chake ni bora sana, kama unavyoviona hivi vitambaa ni bei ghali sana. Umeona? Ni bei ghali sana, hata hiki hapo ni bei ghali, lakini unajaribu, sitaki kuangalia kwanza naingiza nini, kwa sababu ukishaanza kuweka tamaa mapema hata mbeleni utakuwa ni mtu wa tamaa hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni bora nitengeneze kitu cha ubora kiendelee kujiuza na watu kunifahamu zaidi. Umeona? Ndio.
Sawa. Na pengine mtu akiwa anahitaji anayakuta moja kwa moja au mpaka atoe oda?
Yani kwamba akinihitaji yeye ni kwamba ananionyesha picha, na pia sio lazima nifanyie kazi ofisini kwangu. Akiweza kwamba itakuwa ni kazi kubwa, naweza hata nikaje nyumbani kwake pale nikatengeneza. Mara tuseme kama ni sofa seti moja, naweza nikaitengeneza kwa siku 3 au siku 4. Unaona? Kwa hiyo vyovyote vile ukinipigia simu nije kwako na kutengenezea, ukipenda uje kwa Danieli hapa hapa na kutengenezea. Ndio.
Hapa frame gharama yake unalipaje?
Au sehemu gharama yake ni bei ndogo sana, yani tofauti na sehemu nyingine, kwa sababu kwa mwezi nalipa 40,000.
Kwa mwezi unalipa 40,000.
40,000 pamoja na umeme na maji pia yako hapo nyuma tu. Ndio.
Sawa. Lakini mpaka hapa ulipofikia unaonaje hasa mazingira?
Yani hatua ni hatua kubwa nilofikia, na mazingira pia nimeyapenda, kwa sababu hapa ni tofauti na Coco Beach. Yaani kwamba ilikuwa ni yale maisha kwamba ukiona tu mawingu yameanza unaanza kuumiza kichwa, nitaenda kulala wapi? Unaona? Lakini nawashukuru sana Watanzania kwa sababu wamenisaidia na kupiga hatua pia, hatua imepiga kubwa sana, kwa sababu kutoka kulala nje alafu kuhamia ndani ni hatua kubwa. Na pia kitu kingine ambacho nilichoamua kuja kuishi huku, nilikuwa nahitaji kuepukana na wale marafiki wa Coco Beach, kwa sababu sote ni watu wazuri, unaona. Lakini nikaamua nije nianze huku kwa sababu si ndo naanza maisha upya, kwenda kukutana na marafiki wapya, yeah. Na pia nashukuru Mungu nimepata rafiki yangu mmoja anaitwa Ibra, ni dokta wa macho. Hata juzi alikuwepo hapa hapa ofisini hapa, alikuwa tukaongea mambo mengi, lakini ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi sana. Na pia katika zile ndoto zangu ambazo nilizosema kwamba nitawafundisha vijana kupitia mimi vitu vingi, na pia yani kwamba kuna vitu vingi najifunza kutoka kwake, na pia na mimi vile vya kwangu nilivyokuwa navyo viweza vikatufikisha mahali fulani.
Kwa hiyo hapa sasa hivi ni uko mwenyewe, unafanya kazi ukiwa mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusaidia?
Kwa sasa hivi niko mwenyewe kwa sababu bado hatua haijafikia. Yaani unajua ile unaweza ukawa na mtu natakiwa hata jioni ikifika umgawie kiasi fulani cha kwenda nacho nyumbani, umeona? Lakini sasa hiyo hatua itafikia kwa sababu nataka nianze mimi mwenyewe, afu nikifikisha hatua fulani kwamba sasa hivi na uwezo hata kutengeneza seti 3 hapo nje, umeona? Ndio naweza, yani ni yangu sio kumwajiri kijana mmoja, mimi niwe hata na vijana 10, umeona? Dunia yangu, kwa sababu na pia hao vijana pia nataka kuangalia wale ambao wanakaa mtaani tu, yani wamekaa tu hivi anasubiriaga tu wewe upite akwambie nisaidie 500, nisaidie shilingi ngapi, umeona? Ila nahitaji niwachukue vijana kama wapo hivi tufanye kazi, ndio, ili na wenyewe wakiona kabisa, na hata kama akigoma kufanya kazi nitamwambia tu njoo tupige story hapa, ili akiniona mimi jinsi ninavyofanya kazi na yeye hataacha kuomba na yeye Atatamani afanye kazi pia.
Daniel, mpaka hapa ulipofikia, ni changamoto zipi hasa ambazo unaziona kwenye kazi?
Changamoto labda ni kuchoka tu. Kuchoka, lazima uchoke. Lakini changamoto zingine za kusema labda mazingira nini watu, sijapata changamoto yoyote. Labda sasa hivi changamoto nayoipata ni kuhusu labda cherehani, mashine labda ya kukatia mbao hizi, kuchongea hizi miguu, kama mashine yake sasa ya kuchonga kitu kama hiki. Yaani hapa inanigharimu hela nyingi sana, kwa sababu kutoka hapa mpaka Kibaoni kule inabidi nitoe shilingi 3,000 tu nauli kwa pikipiki ya haraka haraka. Alafu bado kwenda kuchonga hizi naweza nikachonga kwa shilingi 4,000, kwa ile shilingi 7,000. Wakati hiyo ile mashine inauzwa 280,000.
Mashine inauzwa 280,000.
Inauzwa 180,000.
180,000.
180,000.
Na cherehani
Cherehani inauzwa 150,000.
150,000. Kwa 180,000, 150,000.
150,000.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unavihitaji kwa sasa.
Yaani kwa hiyo kwa sasa ndo navihitaji hivyo, kwa sababu masofa mengi ya kisasa yanahitaji uwe na mashine kama hizi hapo, uwe na nanili kama hizi hapa, unaona. Na pia kuna grill machine ile fulani hivi ambayo inauzwa 100,000. Ambao kama umeliona lile sofa lingine lile la kulala lile lina chaga zake, kwa zile inabidi uzigongelee na screw afu ufunge na mashine, umeona. Kwa hiyo sasa changamoto ndio iliyokuwepo, lakini na imani kila kitu ni hatua. Ndio.
Kwa sababu Watanzania wanakuangalia na Wasamaria wanakutazama, basi na imani watafanya chochote kwenye hilo. Daniel, pengine nafikiri unaweza kuwakumbusha watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi muonekano huu chanzo chake kilikuwa ni nini hasa kwa wale ambao hawakufuatilia kipindi ambacho kimepita.
Daniel alizaliwa Kia Kilimanjaro International Airport pale, yani katikati ya Moshi na Arusha. Ila ilikuwa ni 2014, kuna rafiki yangu aliniita niende kumsaidia kufanya kazi ya kupakia mahindi na majani yake nikiwa juu ya fuso. Kwa hiyo tumepakia tumemaliza, nikawa nimesinzia juu ya fuso. Sasa rafiki yangu akaona ule waya wa umeme ulikuwa barabarani hivi, alipouona akanishtua, Daniel, waya huo. Ninyanyua kichwa kuangalia waya, ndio ikawa umenipiga hapo huo waya. Baada ya kunipiga ikapigana ile waya wenzake, ikatokea zile cheche ndio zikaniharibu uso na huko. Ndio. Kwa hiyo toka pale nikapelekwa KCMC, nikaa ICU kama miezi 3. Nikatoka ICU nikaenda udini nikaa kama miezi 6. Ndio.
Sawa, pole sana. Mtu akiwa anahitaji kukuchangia chochote kwa hivyo vitu ambavyo umevitaja hapo, unavihitaji kwa ajili ya kuendeleza biashara yako, anatumia namba gani ya simu?
Namba yangu ni ile ile 06 86 16 26 14. Ndio.
Sawa, jamani, sasa hivi Daniel ana biashara yake. Pengine kwa kumalizia, unawaambia nini wateja ambao wanatamani kuja kununua masofa hapa kwako?
Cha kwanza na wakaribisha sana, na pia naweza kutengeneza sofa la aina yoyote ile na kwa bei nafuu, kwa sababu sasa hivi ninachokiangalia kwanza nifanye kazi watu wanijue zaidi. Kwa hiyo siangalii pesa sana eti nipate pesa ili maisha yaendelee makubwa ili nikue kimaisha, hapana. Ila napenda sana pale ninapofanya kazi alafu mtu anisifie kwamba kazi yako Daniel nzuri. Yaani ile ndo najisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na pia sofa la aina yoyote au kitanda cha sofa chochote kile naweza kukitengeneza, nawakaribisha sana kwa bei nafuu.
Hayo ndio ambayo Daniel ameyazungumza, lakini kikubwa amewashukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kumshika mkono kuweza kufikia hapa alipofika, kutoka Coco Beach mpaka sasa hivi amepata sehemu ya kuishi, lakini pia amepata eneo la kufanya biashara Kwa hivyo wote ambao wana uhitaji wa bidhaa za masofa basi wanaweza kufika kwa Daniel kuweza kumsupport Mtanzania mwenzetu, kwa sababu ndio kitu ambacho anakitegemea kwa wakati huu. Lakini pia ameeleza changamoto ambazo anazipitia kwa sasa hivi ili biashara yake iweze kuimarika zaidi. Kwa chochote ukihitaji kumchangia unaweza kutuma au kumshauri kupitia namba ya kwake mwenyewe ambayo inapita hapo chini. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Musa Daudi Mateja. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.